Leo mimi naandika kitabu ya kuuliza who killed Amolo. Hatujui Raila kama alikufia Kenya ama India. We want answers. So, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tusipouliza haya maswali, watu wengi wanaogopa kuuliza. Tusipouliza haya maswali, tunaenda kuangamia. Hata sisi wenyewe tutakuwa tunasema one term na hatutakuwa sure kwamba tunafika kule. Mwisho, Mheshimiwa Methu, wewe ndio umesema watu waache kutumia ndege. Tungependa ripoti kamili ya kifo ya Mheshimiwa Ng'eno. Tungependa tujue hiyo ndege nini ilifanyika, kwa nini alitoka Nairobi na ndege tofauti akawekwa kwa hii ambayo inaenda kuanguka. We want those answers. And Mr. President, we will not allow you to move on kama huja account vifo za viongozi wetu, because hata sisi ndio tunaenda kuwa next. Kwanza wewe Methu. Mimi nimeambia Methu, mimi kabla nipande ndege yoyote mpaka nikuwe nimekaa kwa hiyo ndege na George Ruto ama Charlene Ruto, ama si hivyo mimi sipandi ndege yoyote. Sasa taifa letu liko mahali pabaya kabisa. Juzi mumesikia Mheshimiwa party leader wangu Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Eugene Wamalwa wakieleza Wakenya mahali tumefika, kwamba taifa letu sasa hivi wameiba kila kitu. Sasa hivi serikali imepoteza all the state corporations kwa mtu mmoja, na huyo mtu anajulikana, na huyo mtu anaitwa William Ruto, kwamba ameiba kila kitu, kampuni zetu zote, kutoka kwa sukari kwenda kwa Safaricom, kwenda kwa Kenya Ports Authority, KPA. Party leader wetu alitueleza jana jinsi vile ameiba mambo hayo. Mimi najua viongozi wetu wa United Opposition watapeana mwelekeo thabiti jinsi vile tunaenda kuhakikisha kwamba tumeprotect the state assets ambazo zimeibwa na huyu Kasongo. Lakini leo viongozi wangu, ningependa kwamba we should address one serious issue. Apart from hiyo ya kuiba, kuna jambo linaendelea Kenya yetu ambaye tusipotazama vizuri hata sisi wenyewe hatutafika. We have the strategic state assassinations that are going on in this country. And I want to mention here today ya kwamba hatuwezi kuwa nchi ambayo viongozi wale ambao wanatishia uongozi wa regime hii wanauliwa na wote wanaambiwa kwamba wanazikwa within 72 hours. Haiwezi kuwa. Mheshimiwa Kalonzo, wakati mkubwa wa majeshi aliuawa Kenya hii, niliona ulikuwa mstari wa mbele kuitisha ripoti yake. Mpaka leo hii walifunikia hiyo maneno, they compromised the report, na hatujaambiwa mpaka leo hii kwa nini yule General Ogolla alikufa. Sasa tunaambiwa in 2027, by the time tunafika 2027, yule mkubwa wa jeshi anapangwa atoke kwa kabila yake yeye mwenyewe. Leo hii Rais William Ruto ako kule Western Region, anasema anazindua miradi, but we want to ask President William Ruto, kabla uzindue zile miradi za kule Western Region leo, tungependa utuambie mtoto wetu Cyrus Jirongo alikufa aje? Aligongwa na basi ambaye mpaka leo hatujaambiwa hiyo basi ni nani, hata mtu mmoja hajajitokeza. And I want to say here, party leader wetu, kwa niaba ya familia ya Jirongo, kwamba 2 weeks before Jirongo alikufa, alikuwa amesign consent ya ile shamba ya Ruai. So we want to ask the president, you must be accountable. Hauwezi kuwa unachukua viongozi wetu wanaenda na unawazika within 72 hours. Mpaka leo mimi naandika kitabu ya kuuliza who killed Amolo.
Hatujui Raila kama alikufia Kenya ama India. We want answers. So, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tusipouliza haya maswali, watu wengi wanaogopa kuuliza. Tusipouliza haya maswali, tunaenda kuangamia. Hata sisi wenyewe tutakuwa tunasema one term na hatutakuwa sure kwamba tunafika kule. Mwisho, Mheshimiwa Methu, wewe ndio umesema watu waache kutumia ndege. Tungependa ripoti kamili ya kifo ya Mheshimiwa Ng'eno. Tungependa tujue hiyo ndege nini ilifanyika, kwa nini alitoka Nairobi na ndege tofauti akawekwa kwa hii ambayo inaenda kuanguka. We want those answers. And Mr. President, we will not allow you to move on kama huja account vifo za viongozi wetu, because hata sisi ndio tunaenda kuwa next. Kwanza wewe Methu. Mimi nimeambia Methu, mimi kabla nipande ndege yoyote mpaka nikuwe nimekaa kwa hiyo ndege na George Ruto ama Charlene Ruto, ama si hivyo mimi sipandi ndege yoyote. Asanteni sana.
Asante. Jina langu kama alivyosema ndugu yangu Methu ni Joe Nyutu, senator kutoka Murang'a, na nasema one term. Nimeambiwa naweza kusema jambo moja tu kwamba kuna kosa lilifanyika miaka mingi sana iliyopita. Mwalimu hatakiwi, nasema hivi kama mwalimu, mwalimu hatakiwi kuwa na urafiki na mwanafunzi, lakini mwalimu Stephen aliona hii sura akashindwa kujizuia. Hayo makosa ni mazuri kwa sababu aliachisha mama yetu shule. Mama yetu angeendelea na masomo, hangekubali kuzaa watoto 13, na kwa hivyo hatungepata father na hatungepata senator ka. Kwa hivyo rimwe toru arimukorora haha na haria getha hakoneka ga senator kana honeke ka father. Mama alale salama salimini. Sisi tunasema ni one term na Murang'a uti undu ungi tui na gitungati 001 Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Daniel Maanzo, senator wa Makueni, rafiki ya Thang'wa. Wakati alishikwa akapelekwa Nyeri, mimi nilienda huko kama wakili wake na hakulala jela siku hiyo. Kwa hivyo tumekuja kuambia pole, ni rafiki yangu sana. Na niseme pale Makueni ni Makueni ni Machakos ni Kitui ni na Kiambu aje. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Senator John Kinyua kutoka Laikipia. Na siku ya leo nimekuja kuleta risala zangu za rambirambi kwa rafiki yangu Karungo wa Thang'wa, nikwambie pole. Lakini kuna jambo lilinistua. Mchungaji, mimi nilishindwa, nitakujaje kukuambia pole na wewe kama padri, wewe ndio huwa unatuambia pole. Nikashindwa, lakini yote 9 10, pole sana. Sisi watu wa Laikipia tumeamua na tumeamua kabisa, tukasema 2027 huyu Kasongo aondoke, aondoke. Ndiposa tukiwa huko huwa tunasema harambee, harambee. Pole sana Karungo wa Thang'wa na familia, na Mungu ailaze roho ya mama yetu mahali pema anapolaza wema. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo abariki, asisahau na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Your Excellencies, pamoja na ndugu yangu Thang'wa na familia yako. Majina yangu ni Kanar Seki, Senator wa Kajiado. Pole sana ndugu yangu pamoja na familia na watu wote wa Kiambu. Mungu awawezeshe katika wakati huu. Ni ukweli kwamba sisi tumekuja hapa kwa sababu ya ndugu yetu huyu, lakini kwa yote pia tuko hapa kwa sababu tuko timu moja, timu ambaye inataka kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Na kwa sababu ya mambo mengi pale Masaini, Kajiado, Narok, Samburu na kote Masaini, tunasema ya kwamba tuko one term kwa sababu ya dhiki na shida ambaye tunaendelea kupata kama Wakenya.
Mambo ya uongo, ufisadi imedhibiti katika nchi yetu ya Kenya, na ndio sababu tunasema ya kwamba hatutakubaliana kama Wamasai, nchi zote za Wamasai nasema hatutakubaliana na mambo ya uongo na mambo ya kuua watoto wetu na kumaliza watoto wetu. So hapo ndio tuko hapo, tuko pamoja na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka bila uoga wowote. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunasema nini? Kiambu wanasema aje? Asante sana, tumesikia, tutapeleka ujumbe.
Thank you very much, Senator Seki kutoka huko kwa kaunti ya Kajiado.